Alghishu sabilu lmunafiqin wa simatun min simati dhalimin la yartadhihi muslimun. Kuwachakachua watu ni njia ya wanafiki. Kuwachakachua watu ni nembo miongoni mwa nembo za wale madhalim. Tabia hii mbaya hawezi kuiridhia mtu ambaye ni Muislamu. Kuwachakachua watu katika kazi, ataingia hapo mtumishi wa ndani, ataingia hapo mwalimu wa shule, ataingia hapo meneja wa shule au kampuni. Alghishu fil amal, mwalimu yoyote ambaye anafundisha shule akiingia shuleni anasubiri bado dakika 20 katika kipindi chake ndio anaingia darasani, halafu akifika analeta habari za mpira. Akiingia darasani analeta stori za bunuwasi. Kengele ikigongwa, yeye ndio wa kwanza kutoka, wa mwisho kuingia, wa kwanza kutoka. Huyu anachakachua katika kazi. Mtumishi yoyote katika ofisi ameandika mkataba na akausaini, kuingia hapa ni saa 2 kamili, lakini akigundua bosi wake hayupo anaingia saa 5. Huyu anachakachua, hayupo katika haki, na pengine akatumia hila, anampigia mfanyakazi mwenzake, mimi leo nitachelewa, nitakuja saa 5:30 au nitakuja saa 6. Sasa fanya hivi, kabla bosi hajaingia naomba unisainie, kwa sababu kuna mstari mwekundu unapigwa pale, anasainiwa. Yaweza tokea hiyo mara kadhaa kwa mwezi, masaa 3 hayupo kazini, kazi haiendi, mambo yanaharibika, lakini yeye ni wa kwanza kuomba mshahara, lakini yeye akipunguziwa mshahara ndio wa kwanza kupaza sauti yake, bosi hafai. Huku ni kuchakachua katika kazi. Yeyote ambaye afahamu kwa yakini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni Mola wake na ni muumba wake, hana sababu ya kuwa na tabia ya kuwachakachua watu, hana sababu hata dhaifu ya kutafuta mali za watu kwa njia ya kughishi, kwa njia ya haramu, kwa sababu kufanya hivyo ni kuzitafuta hasira za Allah, na hasira za Allah zikija afanya atakalo.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.